Morning and welcome back to News Center. Now today is Valentine's Day and it is being celebrated in the entire world. Saint Valentine's Day is an annual festival to celebrate romantic love, friendship and admiration. Every year on the 14th of February, people celebrate this day by sending messages of love and affection to partners, families and friends. Well, things are not different this year, so let's cross over to Mombasa and see how the residents there are celebrating the day. Tobias Chanji is there for us. Tobias, a happy Valentine's Day to you. How is it looking in Mombasa?
Happy Valentine, Michelle. I'm not Dr. Love, but in the spirit of Valentine, I'll discuss matters love. I'm here at a saloon in Diani just to get reactions from these ladies here over the issue of Valentine, if at all they understand Valentine. Is it overrated? Is it underrated? And maybe what are the plans of the day? Karibu katika studio zetu za KTN. Majina yako na tuelezee unaelewaje kuhusiana na siku ya Valentino?
Asanteni wasikizaji, kwa majina yangu naitwa Martha ama Mama Ali Shindo kutoka Diani. Siku ya Valentine wengi huipendelea kuisherekea kwa malengo tofauti. Hasa kwa upande wangu nafurahi kuona siku ya leo, nimeamka vyema nikashukuru Mola wangu. Hiyo pia ni Valentine kwangu. Nikaamua nije kwa mambo ya upodozi, kuja salon kidogo kujirembesha. Angaa nijipende mimi mwenyewe nafsi yangu mwanzo kabla sijapendwa na mwingine. Nikijitayarisha nikiwa mrembo, obvious nitapata Valentine zaidi na zaidi. Lakini hasa sana Valentine naipeleka kwa wapendwa wangu, mume wangu akiwa wa kwanza, familia yangu, jamii yangu yote na wenzangu wa kazini. Na hivyo hivyo Valentine ni ujipende mwenyewe na upende wenzako. Ujali wenzako kiafya na kimaendeleo.
Labda tungetaka kuona una ua umeshika, mbona hauna ua na matarajio yako ya leo ni yapi?
Maua ni kama style tu, lakini sioni kama maua ni muhimu sana kwa Valentine. Valentine ni roho yako, upendo wa roho yako ndio umuhimu zaidi kuliko maua. Maua ni ishara ya wengine, yani kama kizungu tu, lakini sisi Kiafrika tunapendelea tuonyeshe upendo wetu kutoka kwa roho zetu.
Namshukuru. Nawe dada, tupatie majina yako na kidogo na kuona nguo uliovalia sio nguo nyekundu, labda ni kwa nini?
Kwa majina naitwa Zena Misi. Valentine kwa ufupi sijui maana yake, lakini vile vile salamu ningependa pia kutoa kwa watoto wangu na familia yangu yote kwa siku hii ya leo, kwa sababu nawapenda kila siku, lakini huwa sioni yani kwa maana sana mpaka nivae hiyo redi ama nini, ndio maana ukaniona pia sikuvaa redi.
Kuna kina dada unasema lazima siku kama ya leo apate ua. Umepata ua
Sijapata ua,
na unatarajia kupata?
sitarajii,
Kwa nini hautarajii?
sioni wa kunipa ua.
Hivi tuseme huna mchumba, huna mume ambaye
Ninaye mume lakini pia yeye kama mimi, hii siku ya leo huwa haitilii maanani vile, ndio maana yake nikakwambia sitarajii kupata ua.
kwako wewe unaona pesa za kutumia kununua ua zinatumika kununua kama sukuma wiki?
Siwezi nunua ua kwa siku hii ya leo sababu mimi mwenyewe hizo pesa hazinitoshi. Kumbe nichukue pesa karibu 200 nzima ninunue ua sababu ya Valentine. Mimi ni watu wangu nawapenda kila siku.
Naam, asante. Kisha kuna mama hapa anajiita Big Mama. Tupatie majina yako kamili na maoni yako kuhusiana na siku ya leo ya wapendanao.
Mi kwa majina naitwa Mariam Mwijaka Mwangazi, ama jina la kazi hasa huwa naitwa Big Mama. Nafanya hii kazi kwa uzuri wangu wote, na siku hii ya Valentine naipenda, naipenda tu sana. Kwa saa hii sijavalia hiyo nguo ya red, lakini after nikimaliza kazi yangu nitaenda kujitayarisha nivae nguo yangu ya red. Nafikiri mpendwa wangu aliye mume wangu ameniandalia kunipeleka dina leo na atanipa ua. Nashukuru kwa hilo. Valentine ni siku ya furaha, nawapenda nao, nawapenda wote kwa jumla, wenzangu, jamii zangu, wafanyikazi wenzangu wote. Nashukuru kwa hilo.
Amekwambia kule atakupeleka ama hii tuite kama surprise?
Hii ameniambia ni surprise. Ndo atani yeye mwenyewe yajua ameni surprise nini. Juu hakuna siku nzuri kama hii ya Valentine. Ni siku ya wapenda nao, na nampenda na yuanipenda. Nashukuru kwa hilo.
Tuelezee mwaka jana ulisherehekea vipi Valentine?
Mwaka jana kwa kweli haikuwa nzuri kwangu juu nilikuwa sijisikii vizuri, so aniletea ua tu nikiwa hapo nyumbani na nikafurahia. Nashukuru kwa hilo.
Lakini kutokana na kauli ya mwenzako anasema haina haja ya maua, afadhali zile pesa zikatumika kwa maswala mengine.
Pesa ya maua imepangwa kando na ya chakula nayo iko kando kwa mambo mengine. Kwa hivyo hiyo ni siku special, lazima nisherehekee, sio lazima ati hiyo pesa imepangwa maua inunuliwe chakula. Sisi kama ni hiyo ya maua na kupelekwa dina, hiyo iko kivyake imepangwa, lazima tusherehekee.
Naam, kisha kuna dada hapa ambaye namuona akitabasamu, labda tuangalie kamera yetu huku, alafu tupatie majina yako na utuelezee siku kama hii. Nilikusikia ukisema kuwa leo umepanga labda kuwa na sherehe, kutoka hapa utaenda mali kukamata moja mbili tatu. Je, ni kauli hiyo ni?
Majina yangu naitwa Santa, nafanya kazi ya salon. Hasa siku ya Valentine ni siku nzuri kwa leo, maana sasa hii tumeingia kazi, tutachapa kazi tem tem. Tukitoka kazi hapa leo, tutaenda nyumbani kubadilisha nguo, tutaandamana na mzee wangu tuende mahali kidogo tukapate drinks, alafu turudi nyumbani. Kwa hivyo siku hii ya leo ni siku ya furaha sana, watu wazidi kupendana sana, upende wenzako, kila mtu jirani wako, kila mtu mpendane zaidi. Wafanyaji kazi wenzangu hapa tunapendana sana. Kwa hayo machache tunasema asante. Siku ya leo watu wapendane sana, wasikosane.
Kuna wale wanasema siku hii ni ya wanawake pekee, si ya wanaume, na wengi ambao umeongea hapa ni kama nyote mnatarajia kitu fulani kutoka kwa ume zenu ama wachumba wenu. Je, wewe umempangia vipi mmeo?
Mume wangu nikitoka hapa leo nitaenda market ninunue maua mawili, lake na langu, alafu tuende mahali tukapate kinywaji kidogo, turudi zetu nyumbani.
Mwisho labda tukirudi kwako, tunaona tayari unapaka rangi katika kucha za mikono na miguu. Labda kuna mahali ambapo utakuwa unaenda kusherekea siku hii ya leo.
Baada ya kutoka hapa kufanya urembo wa mwili wangu ambao ni Valentine yangu ya kwanza, lazima nikitoka hapa nitaenda baadaye lunch na jamii yangu, mume wangu, watoto wangu, tusherekee kidogo. Kitoka hapo surprise ya jioni niwanunulie zawadi, chocolate, ice cream, niwapelekee nyumbani, nionyeshe ishara ya upendo wangu.
Indeed, Michelle, those are sentiments from women here in Diani, just talking about the World's Day, the Valentine Day that is being celebrated world over. And it is a sure thing that if this love will be every day, not only on Valentine's Day, then the world will